Kwingineko katika magatuzi ni kwamba waathiriwa wa ugonjwa wa saratani kutoka kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kuanzisha bima ya matibabu ya matatizo mengine ya kiafya yanayosababishwa na ugonjwa wa saratani ili kukabiliana na ongezeko la visa vya ugonjwa huo. Kwa hizi na taarifa nyingine ni katika mseto wa magatuzi.
Akiongea wakati wa karamu ya chakula cha jioni iliyoandaliwa Eldoret kwa watu wanaougua ugonjwa wa saratani, madaktari na pia watu walioathiriwa na ugonjwa wa saratani walisema idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani ni maskini na hawana uwezo wa kulipia ada za bima ya NHIF.
I request our government that NHIF is good for those who can be able to pay. But most of the Kenyans are very poor. Those suffering from cancer, most of them are dying in their houses because they cannot afford NHIF. The cost is too high. Reduce the cost of NHIF for cancer patients. Please, please, cancer is finishing most of us, most of the people. Reduce the cost. Again, when you talk about disability, I talk about it in line with cancer, that once you have been diagnosed with cancer, you are no longer the same again.
Katika kaunti ya Nyandarua, mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Faith Gitau alisambaza chakula cha msaada kilichotolewa na serikali kuu kwa familia zisizojiweza zilizoko wadi za Gatitu, Gatimu na vijiji vya Boiman, Kwangara, Ngano na Matindiri. Gitau alisema kuwa licha ya kaunti hiyo kubarikiwa na rutuba nzuri ya kilimo, haijaweza kupata mvua ya kutosha, jambo ambalo limechangia ukame eneo hilo.
Naendelea na hii shughuli ya kupatiana chakula, tunapeana colonial villages kwa sababu hapa ndio watu wako na njaa, na vile tunajua kumekuwa na ukosefu wa mvua, kwa hivyo hakuna chakula inatoka kwa mashamba zetu. Saa hii ndio wananchi wamepanda chakula, tumewapatia fertilizer ndio wamepanda, kwa hivyo mashamba yetu hayana chakula hata kidogo.
Kwingineko, wakazi 500 wa kijiji cha Lokwarangiliso kilichoko wadi ya Kerio, kaunti ya Turkana, wamenufaika na chakula cha msaada kutoka chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha elimu. Wakazi hao walisema hiyo ni zawadi yao ya sikukuu ya Krismasi.
And this is, we are going to roll it out to other branches and also to the Turkana County government. We are going to be, maybe we want to make it to be an annual event. In any case, there is a drought situation in the county, we respond by also giving back to the community. And we identify together with the county government, disaster management, that is the director in charge of the disaster management. We identified this community as one of the most hit in terms of drought.
Na mwisho, katika kaunti ya Kericho, gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai ametoa wito kwa wizara ya ardhi ifutilie mbali mara moja hati ya kumiliki ardhi iliyotolewa kinyume cha sheria na aliyekuwa waziri Farida Karoney. Gavana Mutai alisema shamba la ekari 1200 lililo Sabreti ambalo ni mali ya serikali ya kaunti hiyo liligawiwa watu fulani wenye ushawishi mkubwa kinyume cha sheria.
We want those title deeds to be cancelled immediately and the land be referred back to the county government of Kericho. Every boundary dispute, we are going to settle it in a very amicable way, even as we ask our people to continue being patient and peaceful as we work on the process.